Tuanzie verse 8 tufike verse 19. Exodus chapter 1 verse 8 tufike verse 19. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekewa akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Blessed be the word of God. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Oh, blessed God of Israel. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, kila namna ya kazi mashamba, kwa kazi zao zote waliowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Haleluya! Mwenye umekaa hapa, kuna mpango imefanywa juu yako mbaya na wewe haujajua, lakini Mungu amenipea siri ya waliofanya mpango mbaya, na nasema kwamba wewe si kama mtu wa kawaida, wewe ni Mwebrania. Kabla wakufikia utakuwa umepata chenye unataka. Neno la Mungu limeshuka leo moyoni mwangu, imenigharimu kulipata hili neno leo. Na nilikuwa nimebeba ujumbe kuhusu mtoto asiyekatwa kitovu, jinsi aligaagaa kwa damu na mamake alimzaa akamwacha. Na nilipokuwa nasoma pale nikapata kwamba shida si ya mama, shida ni ya mkunga. Mkunga hakuwepo wakati mtoto mwenye ako kwa kitabu cha Ezekieli anaachwa na kitovu kwa damu ya kuzaliwa. Na Biblia inasema huyu mtoto, mtu wa Mungu alipita, malaika wa Mungu alipita, akapata mtoto amezaliwa kwa damu na hajakatwa kitovu. Alipopita tena akapata mtoto ameanza kubalee na hajakatwa kitovu na hajapewa nguo. Alipopita mara ya tatu akampata kwa hedhi na hakuna mtu amemhurumia. Na nilipokuwa nasoma pale nikapata kwamba tunahitaji wakunga. Woo! Sema nahitaji mkunga. Najua wewe unajizalisha mwenyewe.
Ama paka basere bali mno barambi kabisa bemirango mikali mubebulaza benola mpaka. Okay. Asante Mungu kupea nguvu. Kuna watu wako hapa, mimi najua wako hapa. Kuna hapa, okay, nataka tucelebrate. Kama umewahi kuzalisha peke yako. Au huwezi sema kwa sababu nilianza kuongea mbaya. Kwa sababu hapa najua ni wewe naongea. You need somebody, a midwife. Ujumbe wangu ulikuwa kwamba nahitaji mkunga. Lakini Roho wa Mungu akarudisha kwa kitabu cha Kutoka. Haya ninayosema yalikuwa yangu. Nikawa nihubiri kwamba huyu mtoto aliachwa kwa shida kwa sababu hakukuwa na mkunga. Hatuambii kuhusu mama. Na nikakuwa nimetengeneza mahubiri yangu kusema kwamba tukisema we are born again, inatakana tuseme kwamba I'm born again and again and again and again. Na nikakuwa nimetengeneza mafunzo yangu nikisema kwamba kuzaliwa na kufa zinafanya kazi moja. Ndio maana Biblia inasema kwamba ole wao wazaliwao. Na Biblia inasema kwamba furahini wanapokufa watakatifu. Tufurahi wanapokufa maana wamepumzika. Kwa sababu mtoto akizaliwa inamaanisha kwamba amekufa kuwa tumboni.